Jina matatu, naitwa Juma Maulidi Kaba, team coach Baba Queen.
Mwalimu, mchezo umemalizika hapa uwanja wa Nyamagana na mkaweza ku maintain. Tunapokeaje matokeo ya siku ya leo?
Matokeo ni sahihi kwa sababu hata game ya Jamhuri ilitokea suruhu ya bila bila na hapa leo imekuwa suruhu ya bila bila. Nilikuwa najiuliza kwa nini imetoka draw nyumbani na wai inakuja ugenini. Sasa lakini nimejua kupata jibu kwamba ni timu ambazo ziko kwenye balance, ndio maana hata pointi zao zinaenda kwa kulingana lingana. Kwa hiyo uwezo ulikuwa unafanana.
Uliyetoka naye sare ni yule ambaye yuko namba 5 na wewe uko namba 6. Pengine kumbe nafasi za namba 5 unaweka kwamba ilikuwa ya kwako, lakini tu ni kwa sababu Alliance alikuwa.
Ndio hivyo mazingira, yani tunafanana fanana. Kwa hiyo aliotangulia kunani hapo ndo basi, lakini mazingira tunafanana fanana wenzetu, ndio maana tumeenda kuwa tuko hapo.
Nikiwakilisha mashabiki waliokuwepo nje walikuwa wanasema hizi timu zote zinamiliki mpira, zinatengeneza nafasi, yani kwa wanasema kwenye swala zima la performance ya timu ya siku ya leo kwenye mechi ya leo ni kama ilikuwa sawa sawa. Ni kwa namna gani uweza kumuini kocha wa timu ya Alliance na kuweza ku maintain mchezo na kumiliki mpira?
Aina wanaocheza Alliance na wao ni moja, na ukizingatia walimu ni watu ambao tumesoma pamoja, kwa hiyo tunafahamiana ndani nje. Mwalimu wao msaidizi pana mwalimu wao mkuu ni watu ambao tumesoma pamoja. Kwa hiyo inachotaka kubadilika naye anabadilika, tunafahamiana sana, ndio maana mchezo umeenda hivyo.
Msimu umemalizika sasa mwalimu.
Naam.
Unaenda kujiandaa na msimu ujao. Unaenda kuongeza wachezaji na wachezaji pia kuna wachezaji ambao utaenda kuwapunguza au utaenda ku maintain na wachezaji wale wale ulionao na ukaongeza kuongezea vitu ambavyo walipungukiwa?
Usajili umegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu za kwanza lazima uongeze watu kwa nafasi ambayo umeziona imepungua. Sehemu ya pili kuna watu wataondoka.